Mama kanituma. Mama kanituma. Asante. Ni mabadiliko ya tabia ya nchi yanaathiri vipi haki ya mtoto? Kusema kweli kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanaathiri kwa ukubwa sana haki za mtoto. Kama sisi hapa ambao ni watoto, yanatuathiri kwa ukubwa sana. Haki ya nani ya kwanza ambayo inatuathiri mabadiliko ambayo yanaathiri sisi kupata haki yetu, mabadiliko ya tabia ya nchi ni kupoteza, yani ukosefu wa kupata elimu. Kwa mafuriko yanapotokea tunakosa haki ya kupata elimu yetu, kwa sababu mfano tuseme hapa pakitokea mafuriko, sidhani kama kuna mtu anaweza akaingia na kupata elimu yake kama ipasavyo. Kama kuna kipindi ambacho tutolee mfano hapa Rufiji, mwaka huu palitokea mafuriko. Yalipotokea mafuriko watu hawakuweza kwenda shule ama kuendelea na masomo yao. Walipumzisha kwa muda mfupi ili lile janga litakapoisha warudi tena. Kwa hiyo ukiangalia walipoteza haki ya kusoma. Kwa hiyo tunavyoangalia kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanamuaffect mtoto kupata haki yake. Hiyo ni haki ya kwanza. Tunakwenda haki ya pili. Haki ya pili ni ukosefu wa usalama na ulinzi. Ukosefu wa usalama na ulinzi tunasemea pale ambapo panatokea ukame. Kwa mfano pakitokea ukame, watu wengi tunajua kwamba binti ni kama msaidizi wa mama wa kazi za pale nyumbani. Ukirudi shule unatakiwa labda umsaidie mama kuchota maji, kufanya hivi. Si sawa na mvulana ambaye mvulana anaweza akamwambia nenda kachote maji, ni mara chache sana. Kwa hiyo utakuta binti akirudi anakwenda kufuata maji. Kule anapoenda kufuata huenda na ni kwamba ni mbali. Panapotokea ukame, sehemu ambapo wanapopata maji panakuwa ni mbali. Kwa mfano tukisemea Chole, kuna kipindi Chole palitokea ukame sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka Vikumbulu kama mnapajua. Wanatoka Vikumbulu wanakuja kufuata maji Chole. Kwa hiyo ulikuwa ni umbali mrefu sana ambao watoto uliwa affect katika ulinzi na usalama wao, kwa sababu walipokuwa wanatoka kule mpaka kuyafikia yale maji walikuwa wanakutana na vishawishi ama vipingamizi ambavyo vinaathiri katika usalama. Tolea pale amekuwekea hapo, anasema huu ni kaka mwema, huu ni kaka hivi. Unabeba unaondoka, unabeba unaondoka. Kutokana na wewe umechoka, hautaweza kukataa. Unaweza kusema ili nichukue ili niwahi kurudi nyumbani nikaendelea na kazi zangu labda za shule ama na kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo hiyo pia inamuaffect mtoto hasa wa kike katika haki yake. Sawa. Haki ya pili, haki ya tatu ni kwamba ukosefu wa afya bora. Ukosefu wa afya bora ni kwamba kila mtoto ana haki ya kuwa na afya bora, sawa. Ndio maana hata usipopata chakula kwa siku moja au mbili, ukienda kumshtaki mzazi wako lazima atafanyaje? Atapata shida kule serikalini. Kwamba mtoto ana haki ya kupewa chakula, mtoto ana haki ya kulishwa, kupata malezi bora, malazi bora. Ndio haki ya mzazi kumpatia mtoto. Yaani sisi watoto ni haki yetu, sawa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatafuta, anapokuwa kwenye kipindi tuseme ambacho kinasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni ukame. Ukitokea ukame au mafuriko yote yanaweza kusababisha. Mfano wazazi wengi katika jamii ya Kisarawe mpaka kule kuelekea, wengi ni wakulima. Wengi tunategemea kipato kutoka kwenye katika agriculture kule. Kwa hiyo wazazi wanapokuwa wakilima, kutokea ukame, yale mazao yatakauka. Yale mazao yanaweza hata yakavamiwa na maji yakaelea. Kwa hiyo tukakosa kupata chakula. Tusipopata chakula, ina maana afya zetu zitakuwa dhoofu, yani afya zetu hazitakuwa nzuri. Ambazo hata sasa hivi mtu ukiangalia siku mbili tatu hajala, lazima utaona ni tofauti na yule ambaye amekula, sawa. Kwa hiyo unakuta zina asili afya zetu ambayo ni mabadiliko ya nini? Ya tabia ya nchi. Asanteni.